Mida ya saa 7 hivi katika soko la bidhaa ya rejareja la Kamukunji, shughuli zimeshika kasi, wachuuzi na wanunuzi wakiwa kwenye harakati za kuuza na kununua. Soko hili maarufu jijini Nairobi linatambulika kwa wingi wa bidhaa za uagizaji kutoka Uchina.
Hii naiuza hapa na bei ya 100. Ikitengenezwa Kenya nitauziwa na bei ya 200.
Christine Njeri ni mfanyabiashara hapa na mwanachama wa uagizaji bidhaa ughaibuni. Anasema kinachovutia Uchina ni bei ya chini ya bidhaa.
Bidhaa ambazo tunatoa kutoka China huwa kwa kawaida bei yake ni bei nafuu. Ukiangalia kama kwamba unauza kitu kutoka China na ukuje uitengenezee hapa Kenya, cost ya kufanya manufacturing in Kenya iko juu sana. Na ukilinganisha hiyo na China, China cost yao iko chini. Kwa hivyo kama mtu wa biashara unaenda kuangalia mahali ambapo bei iko nafuu ndio uweze kuleta, uweze kuuza, uweze kutengeneza kakitu.
Moses Wachira, mteja wake Njeri, anaunga mkono kauli hii.
Za kutengenezewa Kenya mara nyingine zinatushinda. Tunanunua hivyo hivyo, manake ukikosa utanunua. Lakini mara nyingine huwa inatushinda, tunapendelea sana ya China.
Awali mwakani, baadhi ya wafanyabiashara wa kuuza bidhaa Nairobi walifanya maandamano kulalamikia kile walichokitaja kama ushindani usio wa haki kutoka kwa wenzao wa Kichina. Njeri anasema wenzao wa China walionekana kuvuka mpaka.
Walikuja na wakajaribu kuingia katika biashara zile ambazo zinafanywa na Wakenya. Upande ule mwingine wao wako na advantage, manake wao ndio wenye hizo viwanda za kutengeneza hizo products. Sasa mwenye kiwanda akitoka huko alete hiyo products hapa Kenya, inamaanisha amekutoa wewe kama mwanabiashara.
Nchi ya Uchina unaongoza kwa idadi kubwa ya bidhaa za kuagizwa Kenya, ikichangia zaidi ya asilimia 20 ya uagizaji. Hali hii imeathiri biashara ya utengenezaji wa bidhaa nchini, na washikadau sasa wanairai serikali kuweka mikakati itakayolinda biashara zao.
Lazima to make sure bidhaa zetu zikiingia kwa soko ya dunia ziko competitive. Lakini zitakuwa competitive vipi? Tuko na vitu mingi venye zile tumeangalia zenye zinavuta sisi nyuma. Ile inaitwa drag, they drag us back. Kama sasa ni ushuru, regime yote ya ushuru, ushuru inachangia kufanya sisi tuendelee mbele sana ama inaturudisha nyuma. Ni nini haswa inaweza tupeleka mbele?
Licha ya kupatikana kwa gharama ya chini, kumekuwa na tetesi kuhusu ubora wa bidhaa kutoka Uchina, huku wengi wakitilia shaka ubora wao. Hata hivyo, wachuuzi wa bidhaa hizo kama Christine Njeri wanasema hayo ni porojo. Njeri anasema suluhu ni kwa serikali kupunguza gharama ya utengenezaji bidhaa humu nchini ili kuziwezesha bidhaa hizo kuwa na ushindani na bidhaa kutoka kwingineko.
Suluhisho ya hii ni serikali iweze kusupport wale wenye wako na viwanda, kuangalia ni njia ya kuweza kuwapunguzia gharama ya kuweza kutengeneza hizi vitu.
Ni wazi kuwa hamna taifa linaloweza kutengeneza bidhaa zote inazohitaji. Hivyo, soko ya uagizaji itasalia kuwa muhimu kwa taifa yoyote ile. Hata hivyo, kutokana na changamoto yanayoweza kuyumbisha soko ya ughaibuni kama vile janga la korona na vita kati ya mataifa, wachanganuzi wanasema ni wakati mwafaka kwa mataifa ya Africa kuanzisha na kuendeleza viwanda vya utengenezaji bidhaa barani ili kupunguza utegemezi kwa mataifa mengine. Juma Majanga, VOA, Nairobi, Kenya.